Mtu kukuona wewe sio wa maana haimaanishi kwamba wewe sio wa maana. Ila yeye kaamua kukuona wewe si wa maana, kwa sababu swala la kuiona maana ya mtu au kuto kuiona ni swala la kimamuzi zaidi. Yaani kaamua hivyo. Ukweli ni kwamba kama angeamua kukutafuta upande wa maana, angekuona huo upande, maana maana ipo ndani yako, wewe ni wa maana. Ila hakukutafuta upande wa maana, ameamua kukutafuta upande wa si chochote si lolote. Na ndio maana huhitaji kulazimisha watu wakuone wewe wa maana. No. Komaa usiku na mchana, huku ukimwomba Mungu, fanya mambo ambayo yatawalazimisha wakuone wa maana, na sio kupambana na watu wakuone wewe wa maana. Na Mungu hakututuma tuwe wa maana kwa kila mtu. Angalia, anamwambia Yeremia, utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Kwa lugha nyingine alimaanisha sijakutuma kwa kila mtu. Wewe huwezi kuwa wa maana kwa kila mtu, utakuwa wa maana kwa watu maalum, maana wewe ni mtu maalum. Na ndio maana angalia hata Yesu Kristo alipokuja, anasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamwona si wa maana, hawakumpokea. Lakini akatugeukia sisi akina Lea wa mataifa, kwetu akawa wa maana sana. Na alipokuwa wa maana kwetu, leo tumepata neema ya wokovu. Kwa hiyo using'ang'ane na watu ambao hawaioni maana yako. Pambana kufanya mambo ambayo yataidhihirisha ile thamani yako, yataidhihirisha ile maana iliyo ndani yako. Huhitaji kuumia moyo wakati mtu anapokuona si chochote si lolote. Wakati utazungumza. Kwenye maisha huwa mimi napenda kusema muda ndo kila kitu. Kila jambo lipe tu muda. Wakikuona leo sio wa maana, wape muda. Muda utazungumza.